Na mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha kumpata baba mzazi anambaka mtoto wake aliyemzaa. Nashukuru sana Austin Wafula na taarifa hiyo. Kwingineko mtazamaji, wito umetolewa kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati na kumwokoa msichana mmoja kutoka kijiji cha Makoma, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, ambaye alilazimika kuacha shule kutokana na mateso ya baba wa kambo na kutorokea taifa jirani la Tanzania kufanya kazi ya nyumba. Robert Malala ni mwanahabari wetu na taarifa ifuatayo.
Hii ni baada ya msichana huyo Michelle Nerima, mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Mubwayo, ambaye anaishi na mamake pamoja na babake wa kambo, kupigwa na kuonyeshwa dhuluma za kila aina na babake, hali ambayo imempelekea kukosa amani na kutoroka nyumbani. Kulingana na Nerima, babake wa kambo ambaye anatumia mihadarati anarejea nyumbani na kuanza vita na mamake kabla ya kumpiga na kumtorosha nyumbani, mbali na kukosa kushughulikia mahitaji yake ya shule.
Kitu nilifanya nikatoka shuleni, nilikuwa na mashida nyumbani. Kila siku ni mzozo tu kwa nyumba, kila siku yani kupigana tu. Pia baba alikuwa na matatizo sana, kumwambia anataka kitu shuleni, yeye hataki, anakuambia enda ambia hao walimu wako watajua mimi ni nani. Alikuwa tu anatutesa mimi na mama na watoto. Akitoka kwa mama anakuja kwa mimi, ndio akuja kwa hao wadogo zangu wa nyuma. Anapiga sisi sote tunatoka. Nikakuta mama amemkata hapa.
Hali hii ilimpelekea kutoroka nyumbani kwao miezi 4 iliyopita na kuelekea nchini Tanzania ili kufanya kazi za nyumbani na kujikuta katika mateso mbalimbali ikiwemo kudhulumiwa na wanaume kabla ya kuokolewa na Wasamaria mwema ambao walimrejesha nyumbani.
Saa hizi nilikuwa naishi Tanzania, pahali panaitwa Tarakea. Na ni Tarakea nilikuwa naishi na Yeme. Na nilikuwa nafanya kazi huko, kazi ya nyumba. Sasa mimi nilikuwa nataka mnisaidie nikarudi shuleni na mnisaidie mahali nitalala na mavazi pia. Nilikuwa napenda sana nisomee ujeshi.
Victor Ngosia ni naibu mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mubwayo ambaye anaelezea kughadhabishwa na maadhila ambayo yanamkumba msichana huyo na huenda yakakatiza ndoto yake maishani, huku akitoa wito kwa serikali na mashirika ya kijamii kuingilia kati. Aidha, mwalimu huyo amewarai wakazi kuwapa watoto wao mazingira bora ili kuwawezesha kupata elimu.
Ni mwanafunzi ambaye amekuwa na bidii shuleni. Katika hali yake ya maisha ya kuishi, ameonekana mwanafunzi ambaye amezongwa na mawazo na pia akawa na shida mahali ambapo alikuwa anaishi. Kwa hivyo nitaomba wazazi tuweze kuwapa nafasi wanafunzi wote waweze kupata nafasi ya kusoma ili ndoto zao ziweze kutimia. Iwapo kuna changamoto yoyote ile, nitawarai wazazi ni wawe wazi wazi kuweza kuzungumzia ili watu ambao wanahusika waweze kuingilia na waweze kuzitatua. Shida hii ambayo inamkumba mwanafunzi kama huyu ni shida ambayo inamkumba mwanafunzi mwingine mahali popote pale, and not necessarily in Bunyala or in Budalangi, it's all over the world.
Kwa sasa mamake msichana huyo Bineli Mudonyi na nyanyake Maria Akumu wanaitaka serikali kuingilia kati na kuwapa ulinzi mbali na kumpeleka Michelle katika shule ya bweni.
Maisha yangu na mzee wangu si mzuri, ambapo mimi mwenyewe nateseka. Saa zile hata anaanza vita na mimi, watoto wanalia, hata kuna wenye wameumia nyuma yao. Nitaomba serikali nisaidie. Kila siku ni kupigwa, hata saa hivi venye nimekuja hivi ni vita tu.
Huyo Michelle anateseka kwa ajili ya mama yake na bwana yake. Yaani bwana yake, bwana mama yake ni mubaya. Mumpeleke shule boarding asomee huko.
Aidha, baadhi ya majirani wakiongozwa na Adams Gina wanatoa wito kwa mashirika ya kijamii kutoa uhamasisho na ushauri kwa wanandoa ili kukomesha visa kama hivyo ambavyo vinazidi kukithiri.
Mzozo kama hii zenye tumepata ya imemchangia mtoto Michelle kupotea na kwenda mpaka Tanzania, utapata ni cases mingi sana za wanafunzi kama hawa wenye wanajipata kwa situation kama hiyo. She has been sexually assaulted several times na ni kama pia imemuaffect kidogo. Kwa hivyo hata vile amerudi hivi itabidi akuwe cancelled.
Ile stigma isimsumbue sana.
Ni baadhi ya masaibu ambayo yanashuhudiwa katika jamii, haswa kwa watoto wa kike na kupelekea wengi wao kukosa kwenda shuleni. Na sasa wito umetolewa kwa mashirika mbalimbali kuweza kuingilia kati na kuhamasisha familia ili kuweza kukomesha visa kama hivi. Robert Malala, Nyota TV, katika kijiji cha Mahoma, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Busia. Na mtazamaji, tuelekee